Hold up, tunaendelea na fly videos ambapo kwenye fly video tunaangalia videos zilizobamba kinoma noma, tukiongelea swala zima la styling, fashion, location na mambo mengine kibao. So leo moja kwa moja tunaenda hadi pande za magharibi ya Africa. In other words tunasema West Africa, ambapo tutakuwa na Runtown na wimbo wake wa Mad Over You.
Ghana girl say she want marry me yo. I hope so she sabi kukuwache.
Nitakuachia some few minutes seconds uangalie hii video, alafu nitarudi kukwambia sababu kuu tatu kwa nini sisi tumesema Mad Over You ni fly video.
Only on your body. That girl for the corner, tell somebody make they call am. Where see the wine, I see fire for her body yo. And if she follow me go now, enjoyment go kill am. Baby girl, you bad oh. Girl, the way you whine, I demand over you, girl. I demand over you, girl. Say you are my woman, eh, my superwoman. I demand over you, girl. I demand over you, girl.
Die for the love. Girl, I want me, she want for the dough.
Sababu ya kwanza na ya muhimu kabisa ambayo ilifanya sisi tukachukua hii fly video ya Mad Over You kutoka kwa Runtown na kuiweka kwenye hii segment ni mavazi yaliyotumika humu ndani. Magauni yote ambayo yametumia mbali ndani ya hii video katika scenarios mbalimbali kama unavyoziona hapo, yanaweza yakavalika muda wa casual na muda labda wa usiku, you're going for a party, labda anyhow, yani ni unabadilisha tu muonekano wako na there you go. Ukianzia ile gauni hapa ambapo msichana yuko na the video ikiwa inaanza tu, ambao lina mpaso wake mrefu, ili gauni unaweza ukalivaa sehemu yoyote pale. Ni either tu wewe labda uamue kuongeza koti au uamue kuongeza like a scarf, tunasema kwa Kiswahili mitandio, you are good to go anywhere. Na second reason ambayo sisi tumeipa hii video kwenye fly video ni viatu vilivyotumika. Tunaangalia viatu vyote vilivyotumika kwenye the whole video ni viatu ambavyo sasa hivi vina trend na they are super on point. Tukianzia kuanzia hii part hapa ambao msichana kavaa kitambaa kichwani ambao which we call it head wrap, and koti lake la fur, koti la manyoya manyoya, na kavaa viatu boots zile ambazo zinafika kwenye mapaja, ambapo tunajua these are the trend shoes ambazo zinaonekana. Lakini pia kuna gladiator sandals ambazo hizi zinabamba kinoma noma right now, na ukiangalia karibia all those the vixens ambao wameonekana kwenye hii video wako na this type of shoes. Na last reason kwa sababu gani sisi tumeamua kumchukua Runtown na kumuingiza katika fly video segment ni color coordination ya mavazi ya video nzima. Sababu ya tatu ambayo sisi imetupa Storm the whole team kutupatia sababu muhimu sana kuingiza hii video ya Mad Over You na sisi kuwa mad over it ni color coordination au mixing ya color nzima ya hawa wasichana, especially vixens, kwa sababu kwa Runtown mwenyewe hakutuimpress sana, lakini kwa vixens wake aliowatumia coordination ya color ya mavazi katika njia hii part, kama ni ya usiku, mchana, wakiwa sijui ni club, sijui ni nini, scenario zote hizi ilikuwa ni super duper. Yani ni something you can look upon na kusema unachukua labda una mtoko wako somewhere ukakopi na ukavaa na ukatokelezea kinoma kinoma. Endelea kutazama Storm, keep on subscribing to our YouTube channel at Liliane TV ili kupata updates zote at your fingertips. Kama kawaida, all my glams zinasababishwa na Mel Light Up Hair ambao wanapatikana pale Kinondoni B, kwa sababu unaweza kadhani labda nimenyewa. No, haya ni maujanja ambayo yanapatikana pale Mary Light Up Hair. Utakutana na Nasra, utakutana na Sabrina, wengine wote kibao ambao they will give you the best of the best. Lakini bila kusahau kucha, utakutana na Mark himself, the mother, kwa sababu kwa masuala mazima ya kucha yeye yuko vizuri kinoma noma. Endelea kusubscribe to our YouTube channel at Liliane TV.
Girl, the way you whine, I demand over.